J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
J&R Mtita TV ni exclusive ambayo tunakuletea kila wakati kuhakikisha kwamba tunakupa update ambazo zinaendelea katika kiburudani lakini pia kimichezo. Leo tupo na Ali Yanga ambaye tutaongelea masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini kubwa ni Al Ahly kuja Tanzania katika mechi ya Super League na Simba Sport Club, lakini pia watakuwa nao ambao nikimaanisha Yanga katika hatua ya makundi. Na kuna kwa mengi zaidi tufuatilie ili uweze kujua. Ali Yanga, mambo?
Fresh.
Habari za mihangaiko mwanangu mwenyewe?
Safi. Tunamshukuru Mungu, tunahangaika salama hivyo hadi siku zinaenda. Unajua maisha yetu 1200 haya. Kwa hiyo tukitoka nyumbani lazima tuhangaike.
Lakini kipato kimepanda, tumeambiwa kila Mtanzania na milioni 1 yake.
Milioni 1 ya mdomoni, sio ya mfukoni. Unaweza kusema tuna milioni 1 lakini mfukoni kwangu mimi nina 200 ambayo haikizi hata kwenye familia zangu. Ipo ya mdomoni, yeah.
Sawa. Sawa ndugu yangu. Hapa nimekuona huko na ndugu yangu hapo. Sasa leo tunataka tumjue kupitia wewe kwa sababu bwana umeniambia bana mimi na ndugu yangu fulani hivi.
Mimi niko na ndugu yangu huyu, na sio ndugu yangu tu, ni rafiki yangu ambaye nafanya naye kazi hapa. Huyu ni Yao Yao. Yao Yao mtupu.
Yao Yao. Yaani jina lake au ni nini?
Ni pacha wa Yao Yao yule wa Yanga yule ambaye anamwaga maji yule anayopiga mwingi kuliko mchezaji yoyote kuja kutokea Tanzania hii. Yao Yao jeshi mtumbadi ndo nipo naye hapa leo.
Yaani unasema kwamba ni jina au nini sababu ya wewe kumuita Yao Yao?
Mwamba sana. Huyu sio kwangu mimi tu, kila mtu atakayekuja hapa anamuita Yao Yao kwa sababu hiyo tulianza kuiona toka Yao Yao anatambulishwa na Yanga. Kwa hiyo watu ile kumwangalia kuona huyu mbona amefanana naye na Yao Yao. Kwa hiyo kila mtu atakayekuja hapa Yao Yao, mpaka jina lake sasa hivi amelishalisahau.
Wacha.
Yaani sasa hivi ni Yao Yao tu. Kila atakayekuja ni Yao Yao. Huyu hapa mwamba sana.
Sawa ndugu yangu, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Yasini.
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 Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa timu ya Simba.
Simba Sport Club. Lakini wanakuita Yao Yao.
Ndio wanaita Yao Yao sababu kulingamana mimi nafanana naye.
Kwa hiyo na wewe pia unakubali kwamba unafanana na Yao Yao?
Ndio nakubali sababu nikiangalia hata mimi mwenyewe kwaga nikiangalia naona kama ndio mimi.
Unaona kabisa ndugu yangu huyo hapa.
Huyo ndugu yangu, ila katika michezo yake naifurahia sana sababu anajua ni kucheza mpira.
Wewe shabiki wa Simba lakini unamkubali Yao Yao kwa sababu anacheza vizuri, lakini pia unaona umefanana naye.
Na namkubali sana sababu anajua kucheza mpira na anajituma sana kucheza mpira.
Kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwa Yao Yao?
Kwa hiyo cha kwanza kinachonivutia anajituma sana uwanjani na anafanya kazi kubwa uwanjani, yaani asilimia nyingi anafanya kazi kushinda hata mabeki waliopo Tanzania wote.
Sawa, umesema wewe shabiki wa Simba, lakini watu wanakufananisha na Yao Yao na wewe umekubali pia. Kwa mfano sasa hivi Yao Yao akakwambia sasa mwanangu mwenyewe kwa sababu wewe pacha yangu, pacha bana huwa ni marafiki wapenzi na wanaelewana. Amia huku na amia mwanangu.
Kwa mia tutakuwa yani nitakuwa na washabikia, ila zote timu nitazishabikia sababu yake yeye, sababu ni mwanangu na namkubali anajua kucheza. Ila kwa timu ya Simba nitaishabikia na Yanga nitaishabikia sababu nitafurahia michezo yake yani anavyoicheza.
Mwanangu sio shabiki kindakindaki wa Simba wewe.
Mimi kindakindaki kabisa yani Simba.
Kwa hiyo ina maana kwamba utaenda kule kushabikia lakini kindakindaki utabaki Simba.
Nitabaki Simba ila naye nitamshabikia sababu yani mimi yani nafanana naye, kwa naye nitaka ili nisimpotezee kivile sana.
Sasa ukafanikiwa kukutana naye sasa hivi utamwambia nini?
Cha kwanza nikikutana naye nitampongeza kwa kazi anayoifanya uwanjani na nitamwambia kuwa yeye anajua sana mpira.
Haya sawa, asante.
Ndio.
Haya ndugu yangu mwenyewe bana. Tunashukuru umetuletea Yao Yao na kweli ukimwangalia ni mwenyewe kabisa. Tukiangalia katika mechi ambazo zinafata, nyie kama Yanga mna michezo migumu ambayo mnakutana nayo sasa hivi ikiwa Azam, Singida, lakini pia mtakutana yes, ni hivyo Azam, Singida mtakutana nao katika ligi kuu. Lakini pia ukiangalia Al Ahly mpo nao katika kundi moja. Kwa jinsi ambavyo ilivyo sasa hivi kwa timu ambavyo unaiona baada ya kupoteza na Ihefu mpaka sasa hivi mnaona kuelekea katika mechi hizi ngumu, lakini pia kukutana na Al Ahly katika kipindi cha katika makundi mnatoboa?
Ni kitu ambacho kwamba lazima tuhakikishe kwamba tumejipanga vizuri ili mradi tufike hatua mzuri ambayo kwamba yani ni jinsi utakavyojipanga kwenye hii michuano ndio na wewe utapata hicho hicho, yani utakachokipanda ndio utakachokivuna. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye hii michuano ukizingatia na gemu za nyumbani na hata away pia ikitokea hata sare kumfunga yote pia mzuri, kwa sababu hii michuano advantage ya kwanza ni nyumbani. Nyumbani ukifanya vibaya, na maana watu wote ambao wapo kwenye kundi lako wataanza kukudharau, wataona kumbe mtu anafungwa nyumbani kwake hivi na hivi. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mechi za nyumbani tunazipiga vizuri, tunazicheza vizuri kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu, na imekaa vizuri sana kama nahisi kama wanaanza kuja wao Al Ahly, kitu kama hicho. Kwa hiyo watakuja hapa, tutawashia moto tu. Yaani hawa wakija hapa sisi tunawakanda vizuri, tutawagalagaza, tutawapiga pelesu pelesu. Yaani tutapiga nje ndani ikiwezekana kule kwao tukachukua hata pointi moja, lakini pointi tatu za hapa kule kama tutaenda kucheza Chabazi lazima waziache. Tuhakikisha kwamba tuko vizuri sana na kila timu itakayokuja, yaani kija hapa ije imefuata mkia kabisa, yani mkia umefyata kama wale makolo wale. Maana ukishakuwa Simba si lazima una mkia. Kwa hiyo mkia lazima ufyate kabisa, ukae kabisa. Kwa hiyo kila timu itakayokuja inakuja hapa inahakikisha kabisa kwamba timu tunaenda kukutana nayo Young Africa sio timu ya masiala, timu ambayo imefika fainali ya kafu Tanzania hii. Hakuna timu nyingine ambayo imefika fainali ya kafu zaidi ya Yanga. Kwa hiyo tunataka timu zinazokuja tulizopangwa nazo, sijui hao wanajiita Medeama, sijui wanajiita Belouizdad, sijui wanajiita Al Ahly, wakija hapa ni kichapo, tutawapiga pelesu pelesu nje ndani. Tunahakikisha kwamba kundi letu tunaongoza kwa pointi nyingi ambazo hazijawahi kutokea toka hii michuano ianze. Yaani nataka tuongoze kwa pointi nyingi ambazo hazijawahi kutokea kwa timu yoyote, kwa sababu kitendo cha kupiga timu mbili tatu kupiga nje ndani, na maana sisi tutapata pointi nyingi sana. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba kila anayekanyaga ardhi ya Mama Samia tunampiga pelesu pelesu, hata kuja kuamini. Yaani mpaka tukienda kwake huko nyumbani kwake anajua kabisa mundu ziko nyuma mlango, lakini tukishaanza dakika 90 anasahau mundu ziko wapi. Atapigwa, yaani Al Ahly atapigwa. Yule Belouizdad ajiandae, na wale waliofukuza kocha wale, yule Kishingo si washamfukuza kule, wanajua balaa la Yanga. Yaani yule kocha amemfukuza sio kwamba hawajui, wanajua balaa la Yanga. Balaa la Yanga msimu uliopita kupiga mtu nje ndani sio masiala. Hii kitu hajawahi kutokea. Tumeona ndugu zetu wanaanza kutoa takwimu, rekodi ambazo hazina faida. Yaani wanatoa rekodi za kufika robo, rekodi sio za kupiga hat-trick hazina faida. Sisi tuna rekodi ya kucheza fainali ndio yenye faida. Yaani hata sasa hivi watu wakikaa duniani kwa wanaangalia timu gani ambayo imefika fainali Tanzania, wanakuta Yanga. Kwa hizo rekodi wanazozitoa, sijui nani kafunga goli tatu, sijui nani kafanya nini, hiyo kitu hamna. Yaani sasa unafuta sifuri na kuandika zero, hamna kitu. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba kwenye hii michuano kila timu tuliopangwa nayo ijiandae kwa saikolojia, kwa sababu tutapiga pelesu pelesu, tutapiga nje ndani, yani kama wameiba mboga ya familia tunachotaka kukifanya. Yani ukija hapo tunakuchipa mawili matatu, kachezo unakochezaga. Ndio kitu ambacho nataka kufanya, kwa sababu Yanga sasa hivi tuna wachezaji wa kila aina unaotaka wewe. Tuna wachezaji wenye quality kubwa sana. Yaani ukimzungumzia huyu yao yao, kitu anacho kwanza kitu alichokijua Tanzania, alichokijua Tanzania anakijua. Yaani anakijua kabisa. Kwa hiyo tunataka watu kama wale ambao kama kina Maxi Nzengeli muda wote wanakupa matokeo. Umeona? Tuna wachezaji wenye quality, tuna wachezaji wa kila aina, yani professional kubwa sana ambao hajawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo tuna kikosi ambacho cha kufikisha hatua ya fainali. Yaani sio robo tu kama ndugu zetu hawa kila siku robo robo. Sisi tuna kikosi ambacho tunaweza kufika fainali. Tunaenda kushangaza dunia ujue. Yanga. Tunaenda kushangaza Afrika. Yanga ndio sisi. Ndio timu ambayo ilikuwa inagombea na wachezaji, timu ambazo zimeendelea ni Yanga. Yanga ilikuwa inagombea na wachezaji na Al Ahly. Yanga ilikuwa inagombea wachezaji na Pyramid. Yanga ilikuwa inagombea na wachezaji na timu kibao Etoile du Sahel, sijui wapi kwa walikuwa wanagombea wachezaji Yanga. Kwani Saido hajaonekana? Saido kaonekana, lakini mwisho wa siku anaishi hapa hapa. Mgunda hawajamuona mpaka wamtake Nabi. Kwa hiyo hii yote tunafanya vile kutokana na ukubwa wa Yanga. Yaani Yanga ni timu kubwa, Yanga inaenda kufanya maajabu kwenye hii michuano. Tuombe Mungu inshallah, kwa uwezo wake Mungu ni mmoja, Yanga inafika mbali sana hatua hii.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga Square mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.